Tunaiona kwa Mbowe kwamba mtuhumiwa hajapewa dhamana na hafikishwi mahakamani, na tunaambiwa kama alivyosema Godbless, ambayo nadhani ni very important point, kwamba inaonekana kama kuna aina fulani ya conspiracy, kwamba mtu anasema eti hatukupata transport, lakini baadaye unasikia kwamba hiyo transport yenyewe ambayo haijapatikana wameshajitayarisha kwa ajili ya kesi kuendelea mtandaoni, ambayo it is clear kwamba hili lilikuwa limepangwa.
Makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka.
Unaizungumzia vipi kisheria?
Okay, kuna issues, several issues hapa.
Ndio.
Issue ya kwanza ni issue ya bail. Okay? Issue ya kumkosesha mtu dhamana.
Kosesha.
Kumkosesha mtu dhamana. Chini ya sheria kuna sababu kwa nini humpi mtu dhamana. Humpi mtu dhamana kwa sababu unaona ukimpa huyu mtu dhamana atadhuru watu wengine waliokuwa nje, tuseme witnesses, mashahidi, anaweza kuwadhuru ili kesi yake isiendelee, atavuruga ile kesi yake, au atakataa kuja, hatokuja, atakimbia. Ndio humpi dhamana. Na nataka Watanzania waelewe kitu kimoja. Mnajua kwa nini ukipewa dhamana kawaida unakuwa una mtu anakuja, unapata kama sponsor, yule mdhamini anakuja anasema mimi nitamdhamini, nitampa dhamana huyo mtu, nitamsimamia, kwa sababu yule ndo anachukua dhamana kwamba atakuleta we mahakamani ili kesi yako iendelee, isikilizwe na ufikishwe mpaka mwisho wa kesi. Upate serikali ipate haki ya kukupeleka mahakamani na wewe upate haki ya kujitetea, mahakama imalize kesi na itoe hukumu. Kwa hivyo muhimu ya dhamana ni kwamba unadhaminiwa kuhakikisha kwamba unakuja mahakamani kuhudhuria kesi yako. Sawa? Ukinyimwa dhamana ni kwa sababu wanaogopa utaichafua hiyo kesi, au wanaogopa utakimbia, hutokuja kesi yako, hutohudhuria kesi.
Kuhudhuria.
Kwa sababu kitu muhimu ni kuwa ukiwa na kesi ya jinai uhudhurie ile kesi ili Republic ifanye kazi yake na tufike mwisho tu mahakama ifanye kazi yake. Sasa mimi nakaa natizama, ndio maana naita this is a lawless country, lawless kabisa. Wanamchukua mtu hawampi dhamana kwa sababu hii kesi walomcharge ni kesi iliyokuwa haina dhamana. Wabunge wanapasisha sheria hata hawaelewi kwa nini dhamana iko pale. Wanaamua kwamba mtu akifanya money laundering hakuna dhamana, hawaelewi hata point ya dhamana. Anyway, wanampiga hii kesi iliyokuwa haina dhamana kwa sababu kwenye rationale ya dhamana ni kwamba hatokuja mahakamani, ni kesi so big, ataogopa, manake akifungwa kwa terrorism anaweza kufungwa miaka 30, ataogopa, atakimbia, hatokuja mahakamani. Halafu hiyo hiyo Republic, jamhuri iliamua kwamba asipate dhamana, haimpeleki mahakamani. Are these people serious? Haimpeleki mahakamani. Inasema vipi? Unajua hatuna gari, hatuna hichi, hawampeleki mahakamani. Are these people serious? Unajua hichi kitu kinanikera sana, kwa sababu the point ya kumweka mahabusu ni ili Republic ichukue dhamana ya kumpeleka mahakamani. Republic inashindwa kuchukua hiyo dhamana. Sasa wangemwacha huyu bwana, alikuwa na kesi chungu nzima, Maria, mimi nimeziona.
Ndio.
Alikuwa na kesi chungu nzima, hajawahi hata siku moja kutokuhudhuria mahakamani.
Yeye alienda kwa miaka kadhaa.
Kama kapanda kama kapanda bajaji, kama kenda na bodaboda, kama kapelekwa na gari lake kubwa, hatujui wala hatujali, alikuwa anakwenda mahakamani. Siku moja tu hajaenda mahakamani, ninavyokumbuka mimi,
Ndio akafungwa.
akafungwa miezi 3, na alikuwa hajahudhuria kwa sababu alisafiri na akatoa sababu, akafungwa miezi 3.
Ndio.
Dhamana ikaporwa, akafungwa. Lakini kesi zote nyingine huyu bwana akiwepo popote anakwenda. Leo serikali hii ilosema kwamba huyu asipate dhamana, wamempiga kesi iliyokuwa haina dhamana, wanashindwa kumpeleka mahakamani. Kwani mahakama hawaoni kwamba there's something wrong with these people? Wananchi hawaoni kwamba there's something wrong with these people? This is gaslighting of the highest standard. Lawlessness. Kama mnashindwa kumpeleka huyu mahakamani, mwacheni mwenyewe, anajua atajipeleka. Mwacheni huru.
Ni kweli.
Anaweza, yeye anaweza kujipeleka mahakamani. Na kuna watu chungu nzima, chungu nzima, kuna watu chungu nzima wako tayari kumpa dhamana huyu. Wanajua watampeleka mahakamani, wanajua kumpata,
Kama wana wasiwasi huyo mdhamini atabeba atampeleka, ndio.
wanazo gari, wana bodaboda, wana vijibajaji, wanaweza kumpeleka mahakamani huyu.
Sasa labda swali muhimu hapa na nataka hili swala la kesi hii tuweze kui conclude ili tuweze kuendelea na tathmini, lakini swali ambalo linakuja na nadhani sehemu ya tathmini kwamba kesi hii inaeleza nini kuhusu hali ya utoaji wa haki, yani justice system ya Tanzania. Tunajifunza nini? Kwa sababu je, tukikompare tuseme na enzi za Magufuli na sasa, tunaweza tukaitathmini vipi kwamba mwelekeo au the trend ni nini?
Well, I mean, the justice system is broken, Maria. It's broken. When you have a chief justice in the country who is supporting eti video linking baina ya magereza na mahakama, ana support video linking. Does he understand why mtu anatolewa magereza analetwa mahakamani? Anatolewa magereza mahabusu analetwa mahakamani ili mahakama iweze kumtizama yule, hali yake iko vipi kutoka juu mpaka chini, aweze kusimama pale alalamike kama how he treated well in court, wahakikishe kwamba hali yake ni nzuri.
Sasa nikuulize, lakini umezungumza kitu sawa.
Alafu mdomo wake
Sasa nina swali.
unatumia system kama hivyo, unatumia system kama hivyo, you don't even realize why.
Lakini tathmini, yeah, tathmini yangu ni trend. Umezungumza kwamba si mara ya kwanza kwa Mbowe kushtakiwa, si mara ya kwanza. Trend, yani tunakoelekea. Is it getting better?
Okay, it's getting worse, it's getting worse, kwa sababu huyu bwana alivyokuwa kesi zake zile za kwanza alikuwa anashtakiwa, alikuwa anaachiwa, anapigwa kesi za dhamana, wakaona oh, kumbe anakuja mahakamani, kesi zinamalizika na anashinda.
Is it getting worse? That's my question.
Umeelewa? Anashinda. Sasa basi tumpige moja iliyokuwa hata kupewa dhamana hatupewa, kwa hivyo tutamfunga, hata kumpeleka mahakamani sasa hawataki. I mean, come on, unajua it's worse.
Kwa hiyo imekuwa worse, imekuwa worse. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho it's worse kuliko Magufuli.
Maria, no, listen. Kwenye I don't like to compare, to be honest with you, I don't like to compare Magufuli and wakati wa Samia Suluhu. Magufuli was really terrible. Alikuwa watu walikuwa wanakufa. Let's not forget that.
Ndio.
Watu walikuwa wanadisappear. Hii nchi ilikuwa unbelievably evil. Watu walikuwa wanakufa, watu wanadisappear, alright? Kwa sasa hivi watu wanadisappear. Yes, there are people wanadisappear. Kwa sababu wanakwenda wanakamatwa na polisi usiku, wanawake tumeona wamewekwa ndani, umeelewa?
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hatujaona mili ina float inakuja hapa baharini. We don't know. It may happen again.
Ndio nasema. Lakini mimi nazungumzia kwenye mwenendo wa justice system.
It may happen again.
Yani I'm not talking about
Kwenye mwenendo wa justice system, okay? What has happened is serikali imeamua haitaki kuchukua risk ya wameitumia criminal justice system kuwadhulumu hawa watu, the opposition, just because wana oppose. Wameitumia criminal justice system because of political immaturity what is political immaturity kwa Kiswahili?
Kutopevuka kisiasa.
Kuto kupevuka kisiasa, wameitumia criminal justice system kama ndio jibu la siasa kuwadhulumu wenzao, wanasiasa wenzao waliokuwa wana mlengo mwingine.
Mhm.
Okay, sasa imefika stage walikuwa wana harass tu, wana harass wasifanye siasa, kila wiki mbili waje mahakamani, wana harass tu.
Mhm. Mhm.
Sasa wameamua hata hiyo hawataki kuwapa. Kwa hivyo they have overridden the entire justice system, they've abused it.
Mhm. Mhm.
Wameichukua sasa, wamemweka huyu mtu ndani for nothing, for nothing.
Mhm.
They don't have a case. Unaona wapi? They don't have a case. Wangekuwa na kesi, wasingekuwa wanatafuta sababu kila siku kuto kumpeleka mahakamani huyu bwana.
Mhm.
Wanampeleka tu mahakamani wakaendelea na kesi yao, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tutakuja kuona kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Tutakuja kuona kama wana kesi.
Mhm.
Hawana kesi hawa, ni kelele tu.
Mhm. Mhm.
It's just annoying. It's annoying for somebody like me, Maria, who believes in a justice system, who believes kwamba a good justice system inapeleka nchi mahali, ina develop nchi, ina develop nchi economically.
Mhm. Mhm.
It opens up the country because it makes people feel secure.
Yani wanajiita wanajiona iko wako salama, yani watu wanaona wako salama kwa sababu utoaji haki upo.
Ukiona wako salama,
Ehe.
utoaji haki upo, watu wakiwa na pesa zao watainvest kwa sababu wanajua kwamba utoaji haki upo and watu wana feel secure kwamba nyumba zao ziko safe.
Mhm.
Unakwenda wanabomoa nyumba za watu, wana ignore court order. Hakuna rule of law. It's basically a lawless country. Alafu tunaambiwa kwamba rais anasema anataka kujenga uchumi.
Mm.
Uchumi una foundation zake, una foundation zake, una misingi yake.
Misingi. Mm.
Huwezi kujenga uchumi wakati hakuna rule of law.
Utawala wa kisheria.
It's not possible.
Ndio
It's not possible. Hata China unafikiri hakuna rule of law? There is rule of law.
ipo. Mm. Mm.
Kuna rule of law in China. Maana huwezi tu ukafanya unavyotaka China.
Mm.
Hakuna rais wa China, eh? Kuna hawezi tu kuamua kwamba atamchukua mtu sijui amfunge milele. This is ridiculous. Nani atainvest kwenye nchi kama hiyo?
Sawa sawa. Sasa yes, it's a good way to segue kwenye nani atainvest, kwa sababu tupo na Catherine.
Nani atainvest?
Hey, Catherine tena umeshaondoka, kwa sababu kitu ambacho tunataka kuangalia, na nadhani hiyo ni muhimu sana, kwamba tulikuwa tunaongea kuhusu uwekezaji, na hiyo ni kwa sababu uchumi ndio imetumika kama sababu ya kusema kwamba hataki mjadala wa mkataba.